Hata kuwa amesoma sana, lakini aliongoza nchi, hata kama kulikuwa na dictator, but kuna vitu alifanya. And that is where we need, and this is the country that we need as Kenya. Sasa wakiendelea kusema, wacha waseme, sisi tuendelee kwenda mbele. Na mambo ya Mwenyezi Mungu, wanaweza sema hii chokoraji wanaona hii ndio ameekelea. Na nani? Nani si mtu atasema, watashtukia niko ndani ya State House bila hata kujua. Sasa Masinga oye! Mmekubaliana haya maneno nirudi au nisirudi? Ili ya kwamba sasa nitaambia, alafu tujazane hapa kabisa. Alafu tukue na Masinga declaration ambayo umesema sasa we must have a test for a youthful president so he can plan for this nation, ambaye hata kuwa ametupatia pesa, amempatia tu kura, enda and go and fix this country. You can go and fix the corruption, you can go and fix the system, so we can also, kwa sababu hii mambo hii ukiwa kama wewe ni mtu straightforward, you let the system to work. Unaachilia bunge, fanyeni kazi yenu, mtani criticize where I go wrong. Unaachilia mambo ya judiciary, fanyeni kazi yenu. Unaachilia mambo ya executive, kama wewe ni PS ama CS umechaguliwa, fanya. Mimi niletee report, okay, this is good. And you see, like right now we don't have wale ma CS ambao you can make their own, they have to consult. When even it's wrong or right, they have to consult it. And that's where we go wrong. Hata tukipeleka nani atakuwa ni angel, atafanya kile ambayo mnataka. Hii ningeongea mambo mengi, lakini kwa sababu naenda mbali, nitarudisha.